Ni Jumapili nzuri kabisa tarehe 11 mwezi wa 4 2021, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Mzalendo likipambwa na habari kubwa inayosema Simba ukuta wa baharini, likiongoza katika msimamo wa ile michuano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika kwa jumla kabisa, ikiongoza kufungwa magoli machache kabisa, huku ikiongoza katika kundi lake la A kwa pointi 13 na kutinga katika hatua ya robo fainali. 2. Idadi ya mabao iliyofungwa Simba kwenye mechi sita za makundi ya michuano ya CAF Champions League. Habari nyingine nasema Man U Tottenham ni ubabe tu. Habari kamili katika ukurasa wa 13. Mbappe kubaki PSG. Habari nyingine nasema Yanga Sports Club ya msubiri ni Yonzima. Ni wakati Dar es Salaam Young Africans ikilazimishwa kutoka sare na KMC katika uwanja wa Taifa wa Mkapa jijini Dar es Salaam, Yanga wakiwa wenyeji wa mchezo huo. Diamond alamba bilioni 11. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Mzalendo Jumapili. Gazeti jingine, gazeti Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa inayosema Simba wasema kazi inaendelea, tukutane robo fainali. Wamaliza kinara kundi A mbele ya mabingwa wa Afrika Al Ahly. Habari nyingine nasema warembo watano wanaotesa filamu India. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Kocha Mtibwa ataja sababu ya kugoma kurudi Bongo. Etiere Hitimana huyo kocha wa Mtibwa Sugar. Gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inayosema Chama asema nguvu zote robo fainali. Asema sasa wanajiamini wanaweza kucheza na kupata ushindi kwa timu yoyote. Ni ile watakayokutana nayo katika michuano hiyo ya CAF Champions League. Mwambusi hana hofu na Simba. Haya, tusubiri hapo tarehe 8 mwezi wa 5 tuweze kujua ana hofu ama hana hofu. Gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema Simba yatabiriwa fainali Afrika. Wachambuzi wa soka na wataalamu wa soka Afrika wameweza kutabiria makubwa Simba Sports Club kuwa itaweza kufika fainali katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika msimu huu, kwani wapo moto kwelikweli. Rapa DMX afariki dunia. Na habari nyingine nasema Site yavutwa shati. Dodoma Gwambina kicheko katika michuano ile ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Kiduku ampiga Shibangu. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Habari Leo. Na gazeti Sport Leo linapambwa na habari kubwa inayosema mtani umedraw bas kwa heri. Ni Dar es Salaam Young Africans wakitoka draw na KMC ya goli 1-1. Waarabu waisafishia Simba njia Afrika. Habari kamili katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti hili la Sport Leo. Man City yamewakuta England yapigwa magoli 2-1. DMX aliliwa kila kona. Kwa Dube, Kagere, Boko wajipange aise. Habari kamili katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti hili la Sport Leo. Fulana ya zua jambo kwa Jay-Z. Habari kamili katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti hili la Sport Leo. Tuchana gazeti Sport Leo, basi gazeti jingine, gazeti Mwanaspoti likipambwa na habari kubwa inayosema Simba hii ya Gomez balaa tupu. Matokeo VPL 4-0, 1-0, 1-1. Ligi Kuu Bara top 6, hapa kuna Dar es Salaam Young Africans wanaongoza wakifuatiwa na Azam FC na Simba Sports Club wakishuka hadi nafasi ya tatu huku wakiwa na michezo pungufu zaidi ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Premier League leo Jumapili ni Sheffield United versus Arsenal saa 3 kamili usiku katika uwanja wa Bramall Lane. Kiduku amchokoza Dullah Mbabe. Na habari nyingine nasema Saido arudi Yanga na asisti zake. Simba versus Mtibwa saa 1 kamili usiku VPL Jumatano kwa Mkapa.
Ni baada ya kumaliza makundi ya michuano ya CAF Champions League huku akiongoza sasa wanarudi Ligi Kuu Tanzania Bara kupambana na timu hii ya Mtibwa Sugar hapo siku ya Jumatano katika uwanja wa Mkapa. Hawa ni wekundu wa Msimbazi. Big match Tottenham versus Man United. EPL leo Jumapili saa 12:30 jioni katika uwanja wa Tottenham. Na gazeti Sport Extra lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Pitso asema Simba ni bora zaidi ya Al Ahly. Mo awafanyia surprise mastaa Simba. Huku yasema Simba itacheza fainali kafu. Na habari nyingine nasema Yanga wanahesabu na Simba. Haya. Baada ya Waarabu wa Sauzi wampandilia dau Manula. Yanga wajibu mapigo ya Simba Sports Club. Kivipi? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Mwambusi aanza na sare Yanga. Na gazeti hili basi bwana linapambwa na habari picha ya basi jipya la Simba Sports Club likiwa limeng'ara kwelikweli. Basi gazeti hili la Sport Extra ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumapili tarehe 11 mwezi wa 4 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na usanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumapili njema.